Dada, mambo?
Poa vile.
Hongera sana kwa kupendeza. Natamani vitu ambavyo ulivizingatia leo kabla ya kuja ukumbini vilikuwa ni vitu gani hasa?
Kwanza useme vitu nilivyozingatia leo. Kwanza ilikuwa zawadi, kucheza, unajua everything. Chakula just add-ons, lakini kufurahi tu kuwepo na bi harusi mwenyewe dada yangu. Nimefurahi sana. That's the only thing. Yeah.
Sawa, wewe umeshaingia kwenye ndoa?
No, bado. I'm still young.
Lakini bado uko na lakini upo kwenye mahusiano, si ndio?
I'm not even mahusiano. I'm still young, really young.
Okay, sawa sawa. Natamani kufahamu vitu ambavyo binafsi umejifunza kupitia hili tukio la dada yako.
Kweli nimejifunza love comes, I don't know, love comes anyway. Kila kitu kinakuja kinapotakiwa kuje. So I'm so happy for her. I'm just that happy.
Sawa, wewe binafsi huwaga unatumia njia gani kumpata mwenza wako?
Mimi kwa kweli sijajua, lakini naomba tu aweze I don't know. Nachohitaji mimi like kumpenda Mungu, hardworking, lovely, smart, caring and everything. So that's it. Na kutumia njia kuweza kumpata ni kutoka tu huko. Be like this, hang out. Just have fun while you're young.
Okay, mimi nikitumiwa namba na rafiki yako, naweza nikakuapproach ukanikubalia?
Yeah, I will try it. Naweza nikaje, we can have fun, hang out and everything. Tunaona kwanza inakuwaje, then after that, that's everything goes down. You unajua? After one,
Lakini unaonekana unapenda sana BATA.
Napenda BATA, so I don't know.
Tupo katika send off ya Rita na miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kupiga story katika kipindi bora kabisa cha sherehe. Rita, mambo?
Poa.
Hongera kwanza kwa stage ambayo umefikia siku ya leo. Natamani kufahamu vitu ambavyo wewe binafsi ulikuwa unaviwaza siku ukiingia kwenye ndoa utavifanya.
Kwanza nilikuwa nilikuwa na ndoto na pia nilikuwa na siku moja nikiwaza kwamba na mimi nitakuja kuwa na familia yangu na mume wangu. Hatimaye maombi yangu yamesikika. Kwani nilikuwa namuomba sana Mungu anipatie mume ambaye atakayenipenda, atakayenijali na kuniheshimu na kunithamini mimi kama mwanamke. Na hatimaye Mungu kanijibu maombi yangu. Hivyo nikasema kwamba kwa kuwa Mungu atanipatia mume ambaye nimemuomba mimi, kwamba huyo mume nitampenda, nitamthamini, nitamjali, nitamheshimu na tutasaidiana kwenye shida na raha. Ni hilo tu.
Okay.
Na nitahakikisha anakuwa na hofu ya Mungu. Kwani akiwa na hofu ya Mungu ataweza kufanya vitu vyake vizuri na hata mambo mengine atashindwa kuyafanya.
Sawa, natamani kufahamu labda kwa upande wako wewe binafsi uliwaza nini kumpa mzee wako na mama yako zawadi ya namna ile? Ni vitu gani hasa ambavyo ulikuwa umevilenga kwao?
Kumpa babangu picha ilikuwa kwamba nilikuwa nimefikiria ni zawadi gani hasa nimpe babangu. Nikasema hela angeweza kutumia zikaisha. Haya, nguo angeweza kuitumia ikachakaa. Lakini picha kama ile iliyochorwa yenye maneno kama yale haiwezi kuchakaa. Ataiweka sebleni, ataiweka chumbani daima na milele, yani haiwezi kuchakaa. Na ndio kitu ambacho nilikuwa napenda babangu apate kitu ambacho siku zote atanikumbuka, siku zote akiangalia anajua kabisa ni upendo gani mwanangu anao.
Okay, tuambie kwa mara ya kwanza kumuona shemeji yetu, ni vitu gani ambavyo vilikuvutia sana kutoka kwake na historia yenu kwa ufupi sana ikoje?
Mara kwanza kumuona kiukweli, kwanza yani sikumpa na yani nilijaribu kujizuia hisia zangu, japo nilikuwa na hisia naye, nilijaribu kujizuia hisia zangu kwa kumpa nafasi awe rafiki yangu kwanza. Kwa hiyo tukawa marafiki kwa muda, then kadri siku unavyozidi kwenda na yeye akawa anaanza kuwa na yani akaanza kuwa na hisia na mimi hivyo hadi maisha yakaendelea. Kwa hiyo pia na nimevutiwa kutoka kwake kwa sababu ni mtu ambaye anajali.
Okay, asante sana kwa time yako, siku mwema na hongera sana.
Aya, asante.